Nyinyi hawa jamaa wakati mnawatoa kule na mmewapeleka hapo pengine, kule si mlikuwa na nyumba zenu na mkaenda sehemu nyingine, na hapo ndio makazi yenu ya sasa hivi, si ndio? Mimi unajua, hebu tuelewane na ukweli ubaki kuwa ukweli, si ndio jamani? Na ukweli ni kwamba kama mtu au taasisi au mamlaka ilikuhamisha kutoka sehemu moja ambapo ndio ulikuwa unaishi, si ndio? Uelewe kwanza kuna usumbufu wa kumhamisha mtu. Mtu pale alikuwa anaishi, amejenga, hata kama nyumba imechokachoka ndio nyumbani kwake. Unapomhamisha kumpeleka sehemu nyingine, maana yake unapompeleka ndio sehemu salama, si ndio bwana? Bahati mbaya mimi sikusikia wakati wa anwani za makazi na sikuletewa hoja kama kuna swala hili linasumbua. Lakini mimi nataka niwaambie hivi, ndio maana nimeuliza kule ziko kaya ngapi? Mwenyekiti wa kitongoji hicho yuko wapi? Ziko kaya ngapi zilizohama, zilizohamishwa kutoka huko kwenda huko, zilizokosa anwani za makazi ziko kaya ngapi? Vilima vitatu oi. Mtaalamu wangu hapa ananiambia ziko kaya 17. Ni sawa sawa? Haya, basi iko hivi. Iko hivi. Twende pole pole. Huyu hapa katibu tawala huyu Rudasi, wakati wote kuanzia kesho atakuja, kwa sababu hapa si tunapingana, sio 17 sio ngapi, atakuja kuziona kaya hizo ni ngapi. Lakini mimi sasa nataka niwaambie kama mkuu wa wilaya kwamba wale waliohamishwa na wakahamishiwa huko wanakokaa wakae kwa amani, sawa eh? Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haiwezi kuwa serikali ya kuhangaisha watu, sawa? Jioni kaa hapa, kukicha asubuhi kaa huku, unamfanya mtu asifanye maendeleo. Amepata hela anataka kununua mfuko wa simenti, anaogopa kwa sababu ataweka mfuko wa simenti kesho ambiwe ondoka. Ana hela ya kuvuta umeme, havuti. Unarudisha maendeleo ya watu. Nyinyi hapa ni kwenu bwana, hamna nchi nyingine, sawa? Kwa hiyo mambo ya anwani za makazi mimi nitarudi nitaongea nao, lakini nataka niwaambieni nyinyi kaeni kwa amani, sawa? Sikilizeni haya tuliyokubaliana leo tarehe 12 mwezi wa 11 kwamba kwa sababu mamlaka serikali iliwahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ina maana hapo mlipokwenda ndio kwenu, sawa? Haiwezekani binadamu wewe unahamishwa hamishwa, hata mfugo anaondolewa kwa utaratibu, si ndio? Nafikiri hiyo tumemaliza. Mambo ya anwani nitafuatilia, lakini tulieni na asiwasumbue mtu. Eh bwana, tunaelewana eh? Wewe bwana mwenyekiti na wewe mtendaji, nyinyi watu hao wamehamishwa, wameenda sehemu nyingine, waacheni watulie. Tumeelewana jamani? Sasa mtakayewasumbua huo mgogoro sasa ni wangu na sio wa kwenu. Mambo ya anwani za makazi mimi nitayafuatilia. Hapo mlipokaa kama kuna mtu alikosea ndio ameshajikosesha mwenyewe, hakuna atakayewatoa, na tutakuja kuelewana hapa katika kipindi cha siku 14 tunamalizaje utata wa anwani za makazi. La pili, mipaka hii na mabikoni. Ngoja tukasome miutasari. Tukishaisoma hiyo miutasari katika kipindi cha siku 14 mimi nitakuja hapa, tutafanya mkutano mwingine, tutasomeana manyaraka na tutakuja kuelewana ukweli uko wapi, na ukweli utajulikana, na ukweli ukijulikana tunalazimika kuheshimu ukweli, na ukitaka kuupinga kuna sheria zinaelekeza unaupingaje huo ukweli. Tutulie tu katika kipindi cha siku 14 haya mambo yatamalizika. Mambo mengi yamebebwa bebwa na hayo mambo ya ushoroba nimeeleza ni habari za uongo, tathmini inafanyika, lakini maamuzi bado yataletwa kwenu kushirikishwa, muweke mawazo yenu, mkubali au mkatae. Sawa jamani, asiwadanganye mtu kwamba kuna ushoroba, mwenyekiti si ameuza ushoroba. Hana madaraka hayo kwanza ya kuuza ushoroba, atayatoa wapi? Ushoroba maana yake ni mapito ya wanyama. Rais wetu Dr. Samia, sisi wakuu wa wilaya ametupa kazi nyingine. Sisi ni wakuu wa kamati za usalama. Kwa hiyo hawa jamaa wako chini yangu. Bwana naye mwakilisha OCD yuko wapi? Mzee, njoo hapa tuongee na wananchi wangu. Kuanzia leo hivi sasa saa ngapi? Sasa saa ngapi sasa hizi?
Haya, wananchi wangu hawa wa vilima vitatu, asiitwe mtu polisi kuhusiana na habari ya bango. Jamani, kesi si imeisha hiyo? Asiitwe mtu polisi kwa habari ya nini? Tumemaliza.